Lakini tunapozitumia akili kwa utukufu wake, maana yake nini? Tunapata ushirikiano. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie ile full package ya hofu ya Mungu ionganikane na akili, tupate kuzitumia ili tuweze kuwa watu wenye ushirikiano, tuwe watu wenye upatano, tuwe watu wenye mshikamano. Kwa kuzitumia akili zitupatanishe, zituunganishe. Mithali 13:10, tuone madhara yake. Mithali 13:10, namalizia hilo, nitakupa nyingine lakini sitazisoma. Mithali 13:10. 13:10. Neno la Mungu linasomeka hivi: kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Kwa hiyo majivuno sasa yanatupa kiburi, na tukishafika katika hali ya kuwa na kiburi tunaanza kushindana. Lakini anasema hekima inakaa nao wanaosaidiana, hekima inakaa nao wanaosikilizana, hekima inakaa nao wanaoshauriana, wanaoshikamana, wanaopendana, wanaoinuana. Hekima. Kwa hiyo ili kufikia ile big picture yetu, yajue mambo makubwa manne yatakavyokusaidia kufanya maamuzi sahihi ili kufanikiwa. Kipengele cha nne au kinachofunga dimba leo ni kuepuka au kuachana na majivuno yasiyo na faida, kama Paulo anavyowaambia Warumi kule. Ndio Warumi walikuwa ni watu wanaona kwamba ni dola yenye nguvu, kwa hiyo wakawa wanajikweza na kujinyanyua, kujiona wao ni bora kuliko mataifa wengine. Paulo anawaambia hapana, kama mna akili mmepewa na Mungu, zitumieni kwa faida, msizitumie kwa hasara. Zitumieni kwa kushirikiana, zitumieni kwa kuinuana, zitumieni kwa mshikamano, kujenga kitu chenye nguvu, chenye baraka, kitakachozaa matunda mema, matunda yanayokaa, matunda yatakayokumbukwa kizazi baada ya kizazi. Yesu alikuwa super smart, ndio maana anakumbukwa leo. Wasio na hekima, wasio na ufahamu wanaoona kama kitendo cha Yesu kwenda msalabani ni cha kipuuzi, lakini kile kilikuwa ni kitendo kinachokumbukwa, kilicholeta wokovu kwa mwanadamu, kimemwaga damu ya Yesu msalabani mpaka leo na mpaka tutakapoendelea, tunaendelea kuitumia damu ya Yesu. Kuna nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu, akinyosha mikono yake pande zote, magharibi na mashariki, ikiwa ni alama kwamba anaoleta open invitation kwa watu wa magharibi na watu wa mashariki, kichwa chake kikielekea kaskazini na miguu yake ikielekea kusini, anawavuta wote wa kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, anawavuta at the middle, at the center, katika center, katika kitovu cha msalaba ni kutaniko la watoto wa Mungu, ni pumziko letu tuliochoshwa na kulemewa. Damu ilimwagika pale, alizitumia akili kwa faida. Wito ni kwangu mimi, wito ni kwetu sisi, tuachane na majivuno. Tunaishi kwenye jamii kwa kusuguana na kuleta mifarakano na uadui kwa sababu ya majivuno, adui namba moja wa kufikia mafanikio. Sasa namalizia kwa kusema hivi, mifano miwili ya watu waliokosea katika kufanya maamuzi. Mtu wa kwanza, Samsoni. Nimesema sisomi, nitakupa tu habari zake. Samsoni aliyekuwa mnadhiri wa Mungu. Unajua, kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi, unajua aliishia wapi?
Aliishia kusaga ngano katika gereza. Sikiliza neno hili, huyu jamaa ni mnadhiri wa Mungu, yaani anointed guy, mtu aliyependwa na Mungu, aliyetengwa na Mungu kwa ajili ya specific task. Aliposhindwa kufanya maamuzi sahihi, akatoa siri ambazo aliambiwa usitoe siri hii. Na kutia moyo na kukaribisha usome mlango wa 16 kitabu cha Waamuzi. Mimi sisomi, lakini nakupa usome. Utasoma mstari wa 4 na wa 5, kisha soma mstari wa 15 na 16, alafu endelea kusoma mstari wa 18, endelea mpaka 21 kule. Utaona kwamba alipodiriki tu kutoa siri, nguvu zilimwishia. Tatizo la kwanza, maamuzi mabaya hayo, nguvu zilimwishia. Maadui wa Filisti walimkamata kwa kumtumia nani? Delila, akamweka kwenye usingizi mzito, akakamatwa. Matokeo yake mnadhiri wa Mungu akaishia gerezani akisaga ngano. Hakuitwa kusaga ngano. Maamuzi, uwezo wa kuchagua umeharibika. Matokeo yake anapoteza hatima au mwisho wake, anaishia gerezani kupepeta ngano. Si kazi yake, si wito wake. Inawezekana hata sisi kama Samson, kuna wakati tumekosea, tumetoa siri ambazo hatukupaswa kuzitoa, ambazo Mungu aliiweka au alipitisha kwako tu ili akunyanyue, akufanikishe kwa maamuzi yako. Samsoni aliangushwa na maamuzi mabaya aliyofanya. Na mtu wa pili, nimesema natoa mifano miwili. Mtu wa pili ni mke wa Lutu. Tunajua habari zake. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 19, anzia kusoma mstari wa sura ya 13 uanze kuona mazungumzo kati ya Ibrahimu na malaika wanapoongea juu ya kwenda Sodoma, wanapokuwa njiani kwenda Sodoma. Anzia mlango wa 13, kisha unaanza kuruka nenda mstari wa mlango wa 18 uone jinsi Sodoma ilivyokuwa mahali chukizo sana kiasi, yaani watu walianza kulia mbele ya Mungu. Yeah, point yangu ni hii. Let's say, sisemi iko hivyo, nasema hivi. Let's say labda Columbus iwe ni sehemu chukizo sana kwa Mungu. Sasa lakini wanatokea watu Columbus ambao wako sawa, wako vizuri na Mungu, wanalia. Sasa Mungu akasikia kilio. Soma mlango wa 18. Ndio basi, kuna nini huku Sodoma? Itabidi nishuke mwenyewe, kwa sababu kilio cha watu kimenifikia. Ngoja nishuke nikaangalie. Kwa hiyo ndio wanawatuma wale malaika. Wanashuka, wanaanza kabla hawajaingia Sodoma, wanaanza kuongea na Ibrahim pale. Wanaongea, Ibrahim anawapa picha ya kule. Alafu sasa point yangu nataka ni mlango wa 19 mstari wa 17. Alafu na nitasoma na mstari wa 26. Hii ni mstari key. 19 Mwanzo 19 mstari wa 17. Pale ndipo Mungu anapomwambia mke wa Lutu, anamwambia hivi, jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Kuna nini hapo? Kuna instructions. Katika hofu ya Mungu, ile full package imebeba instructions na wisdom, right? Neno la Mungu linamwambia mke wa Lutu pamoja na Lutu, 19:17 Mwanzo, jiponye nafsi yako usitazame nyuma, wala usitazame nyuma, wala usisimame katika bonde hilo popote, ujiponye usije ukawa nguzo ya chumvi au jiwe la chumvi. She knew, ameambiwa. Sasa angalia mstari wa 26. Lakini lakini kuna kitu kinafuata. Mkewe Lutu akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Maamuzi ni uwezo wa kuchagua. Mungu amemwambia usitazame nyuma, na akamwambia ukitazama nyuma itakuwaje? Mstari wa 26 sema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma. Maamuzi ni uwezo wa kuchagua kutoka kwenye eneo hatarishi kwenda kwenye eneo la usalama, Mkewe Lutu amekataa, amechagua kubaki kwenye eneo au mazingira hatarishi. Mungu atusaidie. Tumeangalia mambo manne, mambo makubwa manne yatakayotusaidia kufanya maamuzi. Hofu ya Mungu na ikatuongoze. Tujiepushe na washauri wabaya. Tuachane na majivuno. Na mwisho tumesema nini? Tukatae nini? Tujitengee muda wa maombi kabla ya kufanya maamuzi. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe siku hii ya leo. Sisi ni wahitaji, tunasogea katika kiti cha enzi, kiti cha rehema, ili uweze kutusaidia. Tunahitaji neema na rehema zako ziweze kutupa ufahamu wa kuishi katika maeneo haya uliyosema nasi. Pasipo Roho wako Mtakatifu sisi ni wadhaifu. Tunaomba utukumbushe katika kila siku inayoitwa leo. Amen. Basi muda huu naomba nikaribishe praise and worship wanapofika mahali hapa mbele, tunakwenda kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Karibuni watumishi wa Mungu. Tunakwenda kutoa sadaka.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona mimi.
Umeuona udhaifu wetu, umeuona unyonge wetu. Mungu, hapa ndipo tunapokupenda sana. Tunakupenda sana Bwana Yesu kwa sababu unayajali maisha yetu, unasumbukia shida zetu, unajihusisha na mahitaji yetu ya siku kwa siku. Mungu, umetuona, tunakushukuru Bwana. Mungu, jina lako lihimidiwe. Asante kwa yote. Tunarudisha shukurani mbele zako. Tulipoanza ibada hii tulikukaribisha, tuliomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwe nasi. Mungu, tumeona ukihudumia akili zetu, tumeona ukihudumia nafsi zetu, tumeona ukihudumia miili yetu, tumeona ukihudumia mawazo yetu, tumekuona ukihudumia fikra zetu, tumeona ukihudumia watoto wetu, tumeona ukihangaikia na kuhudumia mahusiano yetu, tumekuona Mungu ukizihudumia biashara zetu, tumekuona Mungu ukihudumia masomo yetu, tumekuona Mungu ukiwahudumia wazazi wetu, tumekuona Mungu ukiwahudumia marafiki zetu, tumekuona Mungu ukiwahudumia ndugu jamaa, tumekuona Mungu ukizihudumia nyumba, familia, kazi zetu, mahali popote pale Bwana Yesu tumeendelea kukuona mkono wako Bwana. Mkono wako usiondoke kwetu. Endelea kujidhihirisha katika maisha yetu katika kila siku iliyoitwa leo Bwana. Mungu, tunarudisha shukurani. Mungu, tunasema asante kwa sababu ya kusema nasi. Tunasema asante kwa sababu ya kutenga siku hii maalum ili tuweze kuingia katika madhabahu yako takatifu. Mungu, katika madhabahu hii takatifu, kama kuhani na mtumishi wako, ninasogeza maombi ya watoto wako ambayo mahali popote wananyanyua sauti zao ama ndani ya mioyo yao au kwa kufungua vinywa vyao. E Mungu, kutana na maombi, kutana na haja zao. Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu unayejishughulisha na maisha yetu. Wewe ni Mungu unayetushauri. Wewe ni Mungu unayetufundisha. Jicho lako umesema litatuongoza na tuonyeshe na kutuonyesha njia tutakazoziendea. Asante Mungu kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa kujitoa. Asante Mungu kwa kuyatazama. Tunapokwenda mbali, Mungu unaturudisha kwa upole. Tunapotanga tanga mbali na upendo wako, tunapotanga tanga mbali na zizi lako, Mungu bado unasema na nafsi zetu kwamba inatupasa kurudi zizini. Tunapaswa kula chakula ulichotuandalia. Asante Mungu kwa sababu umesema hatutapungukiwa hata tutakapopita katika bonde la uvuli wa mauti tena. Mungu umesema utakuwa pamoja nasi. Umesema gongo lako Bwana na fimbo yako vitaendelea kutufariji. Mungu mwingi wa faraja, tembelea nafsi zetu. Tunapohitaji kufarijiwa, tunaomba utupe faraja. Tunapohitaji kurekebishwa, tunaomba uturekebishe. Tunapohitaji kuonywa, tunaomba utuonye. Tunapohitaji kukumbushwa, tunaomba utukumbushe. Kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya kushindwa kuyashika maagano yako, Mungu, tunakuja jinsi tulivyo, na uzuri wako Bwana Yesu hautukatai, unatuita. As long tunageuka nyuma, as long tuna repent, as long tuna rethink, Bwana Yesu, kama yule mtoto ambaye alitumwa na babaye akasema siendi, lakini baadaye alienda. Mungu, tupo wengi ambao tumesema katika itikio la kwanza, katika jibu la kwanza tumesema hatuendi, lakini baada ya kutupa nafasi ya pili, neema yako na kiti chako cha enzi vimetupa instructions na wisdom ambavyo vimeendelea kutusaidia. Mungu, tunarudi kwako. Ingawa wengine tunarudi saa 3, wengine tunarudi saa 6 mchana, wengine ni saa 9 na wengine ni saa 11. Mungu unatupokea jinsi tulivyo. Ulimpokea Zakayo, ulimpokea mwanamke pale kisimani, ulimpokea na kumuita Mathayo. Wewe ni Mungu unayetuita, ni Mungu usiyefungwa na muda, ni Mungu unayevumilia ili sote tupate kurudi kwako. Asante Bwana Yesu katika hilo. Basi tunapoahirisha ibada hii, Mungu, tunaomba neema yako endelee kutembea nasi. Tunapoondoka mahali hapa, tunaomba mkono wako usipate kutuacha. Tunapokwenda kujiandaa kwa ajili ya wiki mpya inayoanza kesho, na wengine katikati yetu watakuwa wakienda makazini siku ya leo au muda huu wako katika maeneo ya kazi, Mungu, tunaomba neema yako itufunike na kutembea nasi. Endelea kutushika katika mkono wako. Tunatamani tukae chini ya ulinzi wako Bwana, kwa sababu tunatamani miguuni mwako tuko salama. Tunaamini chini ya mbawa zako tuko salama, na hakuna adui atakayetutoa. Chini ya mbawa zako tupo salama. Katikati Miguu yako ni mahali au ni kituo cha pumziko. Mariamu alipochagua kuketi katika pumziko hilo, Mungu uliendelea kumpa mafundisho mazuri. Tunajua wakati mwingine tunahangaika na mambo mengi, lakini tunaamini Bwana Yesu unatupa neema ya kuchagua fungu lililo bora, fungu lililo jema. Tusaidie Bwana, tulichague lililo jema. Bariki kazi zetu, bariki masomo yetu, bariki watoto wetu, bariki wazazi wetu, bariki community yetu, bariki jumuiya yetu, bariki kanisa letu, bariki viongozi wetu, bariki mji wetu wa Columbus, bariki taifa letu la Marekani, bariki taifa letu la Tanzania, bariki ulimwengu wetu ambao tunaishi. Tubariki sisi sote na yote ambayo umewekeza ndani yetu, kwa sababu ulipotuumba katika kitabu cha Mwanzo ukasema tuishi na kutunza. Mungu, tukumbushe kwamba tuna wajibu wa kuishi na pia kutunza, kutumia vipaji ambavyo umeviweka ndani yetu vikiongozwa na maamuzi sahihi, ili tuweze kuishi na kuutunza ulimwengu huu. Tusifanye makosa kama alivyoyafanya Samsoni, tusiyafanye makosa kama aliyoyafanya mke wa Lutu, bali tufanye yaliyo mapenzi yako kama aliyoyafanya Yusufu katika kutekeleza mpango wako wa ukombozi kwa kumtunza na kumwangalia mtoto Yesu. Mungu, kila mmoja wetu hapa ni Yusufu wa leo. Kila mmoja wetu ana jukumu lilomwekea ndani yake. Mungu, mimi silijui, lakini wewe walijua, pengine na yeye mtoto wako analijua. Basi utusaidie kwanza kukushukuru, mbili kuliona na kulielewa, tatu kuendelea kulitunza ili kulifikisha katika mwisho ulio mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naomba tushirikiane kusema neema. Neema.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukawe nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Naomba tupokee neema ya Bwana. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutuongoza, atembee na sisi katika mapito yetu, atuonyeshe njia zilizo salama katika kuendea miisho au hatima ambayo Mungu ametuitia katika Kristo Yesu. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tunapopita kwenye maji mazito na gharika, hatutagharikishwa. Tunapopita katika mioto yenye miali mikali, hatutaunguzwa wala kuchomwa. Ee Yehova Mungu wetu, tembea nasi. Hatimaye tutakapofika mwisho tuseme, Ebeneza, umetusaidia. Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Naomba nimkaribishe Katibu Jackson kwa matangazo.
Bwana asifiwe. Napenda kuwashukuru wote mliopata nafasi siku ya leo kufuatilia ibada yetu, walioko kwenye Facebook, YouTube na vile vile kwenye line ya simu. Mungu awabariki. Karibuni tena Jumapili ijayo. Matangazo tulionayo leo kama kawaida, saa 9 kamili mchana kutakuwa na programu ya watoto. Kama ungependa mtoto wako ahusike kwenye hii program, tafadhali unaweza ukawasiliana nasi au ukawasiliana na mmoja wa ratibu wa vipindi hivi vya watoto, dada Hono au dada Manga. Mungu awabariki wote waliojitolea katika kuongoza vipindi hivi. Ijumaa ijayo itakuwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kama kawaida tunakuwa na Bible study. Itaanza saa 1 kamili saa za mashariki ya Marekani. Itakuwa ni kwa njia ya simu. Matangazo yameshaanza kutoka na vile vile tutaendelea kuyapost. Wote tunakaribishwa, na nafikiri itakuwa ni tarehe mbili, itakuwa tarehe 2, na Bible study hii itaongozwa na mchungaji kiongozi Diana Mwakabonga. Tuna kamati kuu ilikutana na vile vile tunafanya utaratibu wa kuweza kufanya maamuzi ya sisi uweze kurudi kwenye ibada ya kawaida. Bado tunaendelea na kufanya uchunguzi na vile vile kuwasiliana na makanisa mama. Tutapeana taarifa huko mbeleni Jinsi ya maamuzi hayo na lini tutaweza kurudi kwenye ibada kama kawaida. Mungu abariki na tunaomba tuzidi kuliombea hili. Kwa wale wote ambao wangependa kushiriki katika kusaidia ama eneo lolote la ibada ya Kiswahili, unaweza vile vile, sio tu lazima uwe Columbus, unaweza ukashiriki kwenye huduma mbalimbali tulizonazo za neno au nyingine ambazo Mungu unaona amekuita, amekupa uwezo katika kushiriki katika eneo hilo. Unaweza ukawasiliana na ibada ya Kiswahili kwa njia yoyote, Facebook inbox ama ukatuma email ibadayakiswahili@gmail.com, na sisi tutapata nafasi, tukipata nafasi ya kuisoma hiyo na kushauriana tutakujibu. Mungu awabariki wote na karibuni tena Jumapili ijayo.
Amen. Any other announcements? Tuna tangazo lingine? Okay, basi tunawashukuru wote. Naomba nikaribishe Praise and Worship kwa wimbo wa kuairishia ibada yetu ya siku hii ya leo. Karibuni Praise.
Bwana wa